Happy New Year kwenu nyote. Tumefurahi tumeona mwaka 2024 na leo tarehe 11, basi naomba tujielekeze kwenye majukumu yetu thabiti ya kuhakikisha kwamba tunachangia ujenzi wa taifa letu la Tanzania. Nimewaita hapa leo, ningependa kuzungumza nanyi kwa niaba ya Chuo cha Maji. Mimi naitwa Dr. Adam Karia, ndiye mkuu wa Chuo cha Maji. Napenda kuzungumza na nyinyi kwa niaba ya Chuo cha Maji, kuarifu audience inaonisikiliza na kila ambaye atapata taarifa hizi kuhusiana na mambo makuu mawili. Nitaanza kuongelea jambo la kwanza kwamba Chuo cha Maji kiliasisiwa mwaka 1974. Kwa hiyo ukipiga hesabu kutokea mwaka 1974, mwaka huu 2024 chuo hiki kinatimiza miaka 50. Kwa hivyo tuna tukio mbele yetu la kusherehekea miaka 50, kujitathmini na kuangalia mafanikio au dosari ambazo tumekwenda nazo kwa muda wa miaka 50. Muda wa miaka 50 si mdogo, inawezekana kwenye hiki chumba wakakosekana walio na miaka 50 ukiondoa mimi, lakini ni muda mrefu. Hata hivyo ni muda ambao lazima tujivunie kwa sababu chuo hiki ndicho kinachozalisha wataalamu wa maji nchini. Kwa hiyo mafanikio yote ambayo mnayasikia kwamba watu wamepata access nzuri ya maji na huduma za maji taka na vyote vinafanana na hivyo, basi ujue kuna mkono wa Chuo cha Maji. Kwa sababu ili yote yatendeki lazima kuwe na wataalamu wanaozalishwa, lazima kuwe na uweledi katika kufanya kazi. Hawa wataalamu wote wanatoka Chuo cha Maji. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kufurahia, tuna kila sababu ya kusherehekea sana kwa miaka hii 50 kwamba tumechangia sana uchumi wa nchi. Kwa context hiyo tumemgusa kila Mtanzania ambaye yuko hai na ambaye sasa hayupo hai baada ya miaka 50. Tumefanya kazi kubwa sana kwa sababu huduma yote ambayo imewafikia imechangiwa na uwepo wa taasisi hii. Sasa ni muda ambao pia sisi tutakaa kwa kipindi hiki ambacho tunategemea tarehe 31 tuta inaugurate hizo sherehe za miaka 50 ya chuo. Tutakaa tukijitathmini, tuone kwamba tuliangukia wapi, kuna wapi kulikuwa na dosari, wapi turekebishe. Lakini tuta reflect na kuangalia uwezekano wa kuwa na mpango wetu ambao utakuwa na vision ama ya miaka 25 ama miaka 50, kuona kwamba tutaipeleka vipi Tanzania sisi kama Chuo cha Maji, tutachangia vipi kwa ufasaha zaidi sisi kama Chuo cha Maji, ili maendeleo ambayo yamekusudiwa na wananchi, maendeleo ambayo yamekusudiwa na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan yaweze kufikiwa kwa wakati, kwa sababu nafahamu wote, kila mmoja anaimba kwamba maji ni muhimu, maji ni muhimu sana, maji ni maendeleo, maji ni maisha, maji ni uhai. Lakini hayo maji hayawezi kupatikana bila kuwa na wataalamu wenye weledi mzuri, lakini pia waaminifu ambao wanaweza kufanya kazi hii na kuhakikisha kwamba maji yanawafikia Watanzania, lakini maji pia yanatumika kwa ajili ya maendeleo ya nchi. Mgeni wetu rasmi, kwa kimombo wanasema guest of honor, atakuwa ni Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 4. Lakini siku hiyo tumepata bahati pia kuwa na mkuu wa chuo cha IHE UNESCO Netherlands, Professor Eddie Moors, naye atakuwepo na atakuwa na mada ya utangulizi itakayozungumzia hali halisi ya maji lakini kwenye context ya kidunia.
Kwa jina naitwa Muhaj Abdul Wahab Ayubu, ni mwanafunzi wa chuo cha maji, Bachelor degree in Water Resources and Irrigation Engineering.
Kwa majina naitwa Asha Asmani Mahimbo, ni mwanafunzi wa mwaka wa 4 chuo cha maji, nikichukua shahada ya rasilimali maji pamoja na umwagiliaji.
Kuelekea kutimiza miaka 50 ndani ya chuo chetu cha maji, mimi kama mwanafunzi wa chuo cha maji natarajia vingi kujifunza katika Maji Scientific Conference, mojawapo ikiwa kujifunza teknolojia mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali, kutoka nchi mbalimbali kama Germany, America, Uganda, Kenya na kadhalika, ambazo zitatusaidia sisi kuleta maendeleo chanya ya rasilimali maji. Lakini pia kujifunza software mbalimbali ambazo zitatusaidia sisi kudesign miradi ya maji. Lakini pia kujifunza teknolojia wao wanazotumia katika kilimo cha umwagiliaji katika nchi zao, kwa nchi yetu sisi tunaweza kuziimplement vipi ili tuweze kufanikiwa.